Na mpenzi mtazamaji, baada ya kuwa tumepata mapumziko mafupi na sasa tumerejea, na leo kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa tuna mgeni maalum kabisa. Mgeni, karibu kwa neno uliotuandalia siku ya leo, lakini pia naomba ujitambulishe majina yako.
Asante sana. Majina yangu naitwa Vance TZ. Pale YouTube unapatikana kwa Vance TZ, Facebook Vance TZ, Instagram Vance TZ na mitandao mingine ya kijamii.
Yeah. Vance, Vance?
Vance.
Vance.
Vance, yeah.
Yeah.
TZ.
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 Yeah. Vipi, umetuandalia nini siku ya leo?
Oh. Kitu ambacho nimekiandaa ni mfumo wa swali. Mfumo wa swali kwa sababu kuna swali ambalo nilikuwa najiuliza kwenye maisha yangu. Sasa nikasema nije hapa tujaribu kidogo tulichakate, tuone namna gani tunaweza tukalifanya, maana limeumiza sana ubongo wangu hadi kuna wakati na kunywa paracetamol ili ubongo ukae sawa. Nilikuwa najiuliza, Mungu alivyomuumba Adamu alichukua ubavu wake, sawa? Alivyochukua ubavu, maana yake kila mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume. Takwimu za sasa hivi zinaonyesha kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa nilikuwa najiuliza, au wanawake wengine wametoka kwenye mbavu za nani? Sababu ni wengi kuliko wanaume.
Hilo ndo swali lako kwa siku ya leo. Kwa mimi binafsi, kwa jinsi ninavyofikiri ni kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume, kwa sababu ukiangalia vizuri hata wewe mwenyewe wanawake ni wengi ni wengi kuliko wanaume, kwa sababu kipindi huyo Mwenyezi Mungu anamuumba Adam, si hao wanawake walitoka kwenye ubavu wa mwanaume?
Yeah.
Lakini ukiangalia mara nyingi sana wanaume wanakufa sana, wanaume wanakufa kwa kiasi kikubwa sana, na huenda wanakufa ili waweze kukamilisha hiyo ahadi Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Kwa hiyo mimi jinsi ninavyofikiri, naangalia kabisa kwamba wanaume huenda wanamkosi. Wanamkosi kwa sababu wanakufa sana sana, na kila ukisikia kifo mwanaume, wafanya hivi mwanaume ndo anakufa, na wanawake wanazidi kuijaza dunia. Unasemaje?
Hapo umeacha kwenye maswali. Sasa kama kila mwanaume anakufa ovyo ovyo hivyo, sasa hao wanawake wengine wataolewa na nani? Au ndo watuletea mizigo kwenye dunia ambao hatuwezi tukaitatua sisi wanaume? Sababu nasikia uchungu, wanawake wengine wataolewa na nani?
Hawa wanawake sasa kuhusu kuolewa ndo nini? Maanake wanaume sio kwamba eti wanakufa sana sana, yani kabisa eti wanaisha kwenye dunia, hamna. Ngoja sasa nikupe ufafanuzi mmoja, ni kwamba mtu akifa mwingine anazaliwa. Yaani mtu mmoja akifa au zaidi ya mmoja akifa wengine wanazaliwa. Kwa hiyo kama alivyosema kwamba tuzae tuijaze dunia, mmoja akifa mwingine anazaliwa. Kwa hiyo lazima wanawake ataendelea kumpata mwanaume.
Oh.
Yeah.
Lakini sijawahi kusikia kwamba wanaume kuna wakati walikuwa wengi kuliko wanawake. Au ndio ile ambayo unatakiwa wanaume tuoe basi hata wanawake watano, sita, saba, ili ya kwamba tuweze kuwa basi hata kwa balance wanawake wasijisikie wapweke.
Naam.
Nazungumza hivi kwamba unaonaje labda wanaume tu tunaoa wanawake saba, sita, kwa sababu wanawake ni wengi, wengine tutawacha watatulaumu sisi.
Yeah. Of course inawezekana.
Yeah.
Sasa kwa dini ya Kiislamu mwanaume unaruhusiwa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja, lakini kwa dini za Kristo unaona kidogo mwanaume ukimiliki mwanamke mmoja au wawili wanagomba sana, lakini mimi naona wanaume wanaruhusiwa kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, ndio kitu ambacho mimi mwenyewe nakisapoti sana. Au unasemaje? Kama kuna swali lingine nauliza.
Yeah, hiyo iko vizuri.
Yeah.
Iko vizuri. Na kwenye mpango wangu nimepanga nianze kuongeza wake sasa, kwa sababu mpaka sasa na mpango wa kuoa wanawake kama watano hivi, ila kwamba wanawake ni wa
Kwa hiyo na wewe unatimiza kile nilichokizungumza mimi kwamba wanawake kama ni wengi kuona unaongeza.
Na
Ongeza, sio shida zangu mimi, sio shida zangu kabisa. Ongeza, utajua jinsi ya kuwalisha. Wewe si ndo unatafuta bana.
Unajua sisi, mimi ni mlokole. Mimi ni mlokole. Dini letu la kirokole linasema kwamba lifungulalo duniani limefunguliwa na mbinguni. Mimi nahisi kwa sababu tumefungua kuongeza wake, naamini na mbinguni imefunguliwa. Yeah, naamini hicho kitu.
Ese unatisha.
Wanaitaga na akili nyingi sana.
Nishaona.
Ya, na akili mno mno. Na shuleni walikuwa wanaita genius.
Genius.
Yeah, quite a genius.
Hivi una miaka mingapi?
Mimi miaka yangu 19.
19 na unataka uongeze wanawake. Ila sawa, ni kweli, maana nyewe wanaume bana mna matatizo kidogo. Siwezi nikasema, lakini mna matatizo kidogo ya kisayansi na kisaikolojia. Angekuwepo Mjeshi hapa angefafanua kiundani zaidi, maana ndo anajua kabisa kwamba akili zake haziko sawa.
Wewe umechanganyikiwa, si ndio?
Amna, ndo yani nilikuwa nazungumzia kwamba angekuwepo Mjeshi angekufafanulia wewe, maana yake si umesema kwamba ulikuwa nani genius huko shuleni kwenu, angekwambia nini maana ya genius? Angekwambia je, uko vizuri kiakili?
Yaani maana yake mimi mmeniita hapa sasa mmeanza kunitukana kwamba sisi wanaume tuna matatizo ya kisaikolojia, si ndio?
Mimi sijamaanisha hivyo, nilikuwa tu nazungumza, ni njia tu ya kuelekezana, au nimekosea?
Kuelekezana wapi? Maana yake mmeniita sana nitukane, si ndio mnachomaanisha?
Maana wewe ni mbishi au ni ndugu yake na Mjeshi au mna mahusiano fulani hivi?
Hapana, haiwezekani uniite hapa uanze kunifokea. Kwanzia leo sitaki interview yenu tena.
Faida yangu ya kwako.
Sasa unaniita hapa unitukane, si ndio?
Sija kutukana, mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu wewe mwenyewe. Je, kama wewe ni nanili ni engineer, una miaka 19 na unataka kuongeza wanawake. Kwa kazi gani? Kwa kazi gani ulionayo ya kuwalisha wanawake?
Sasa inakuhusu, inakuuma.
Ila si mwandishi wa habari, natakiwa nijue kinachoendelea huko.
Wewe kwanza leo sitaki interview tena. Sitaki interview kwa sababu haiwezekani mimi unitukane.
Basi ondoka. Ih, faida yangu ya kwako. Shamba wewe. Mtazamaji, kumradhi, tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kwa ajili ya michezo na burudani.